So Wakenya, poleni sana kwa matanga. Mimi niko hapa natengeneza breakfast na prepare hapo. Hiyo ni waffle. So hiyo waffle inakuja ikiwa imemixiwa na kila kitu hapo kwa box. Sasa mimi nikachukua hiyo pan. Hiyo pan ni simple. Kuna waffle maker na kuna hiyo. Sasa hiyo unaweza weka hata pan nne. Sasa ndio hiyo mimi nikaweka, nitaimix mix mix. Acha tuiweke unga tungoje kidogo alafu tuimix. Sasa anyway guys, pole sana kusikia kwa matanga kwa baba. Lakini maisha ni hivyo, tunazoea vitu inafanyika na tunaacha yote, tunaachia Mungu. Hatuwezi juu sisi hatuwezi muamusha yeye, ameshaenda, lakini kwa hiyo acha Mungu amweke mahali pema. Ndio hiyo sasa mimi nika mix nika mix nika mix nika mix nika mix nika mix. Ndio hiyo. Najua watu wanachekanga venye nasema nika mix. Najua sasa hiyo nimetumia whisk. Whisk ilikuwa imepotea naye nikachelewa kidogo kwa video, lakini msijali. Ni hivyo tu hali ya maisha. Mix naye ni mix ya haraka kabisa. Mimi niko na nguvu, unaona venye naso. Ndio hiyo naweka kwa pana haraka haraka hivi. Acha hivi ndio hii Cindy alimtuma paper towel akaniletea paper towel. Alafu hizo waffle naye ni mingi. Watoto watamaliza kweli. Alafu kumbuka Mama Jimmy sasa hatumiangi unga. Mimi naye unga nimesarenda kabisa. Sukari na unga nimewacha. Acha nikae muda alafu siku moja nitaanza kutumia sukari. Jimmy anachungulia kidogo akakuja kuhug mama, upendo ya mama, ona tu hiyo. Akakuja kunihug nikafurahi sana. Mimi ndio hizi zimeiva, nimeanza kuweka kwa nini? Kwa sahani kidogo, nikaweka ya mwisho sasa, hiyo ni ya mwisho. Hivyo watoto wangu wakula, at least wakule washibe. Unajua inakuanga breakfast ingine mzito sana. Hizo zimeiva guys. Sasa ni hivyo. Hiyo pan ni mzuri. Hiyo pan ni mzuri sana inapika. Hata hiyo ndio Baba Jimmy anatumia kupika steak yake. Sasa tuko na waffle maker, lakini kando na hiyo hii inapika, napenda ile inapika haraka haraka. Unajua breakfast, watoto shule, na harakisha sana kama bibi inafaa harakisha haraka haraka na kazi ya kawaida maisha. Ndio hiyo nikawawekea nini? Milk.